Mimi niseme maneno machache kwenu nyinyi vijana ambao mmetuita leo kusherehekea shughuli yenu ya leo ya mahafali. Haya ni mahafali ya 9. Wako wengi wamepita. Mimi ushauri wangu ni nini? Hatua yenu mlionayo leo ni hatua moja kuendelea na hatua yenu ya maisha. Yako mema mengi mmejifunza hapa shuleni, yazingatieni. Yale mnaona sio mema, achaneni nayo. Huo ushauri wangu wa kwanza. Wa pili, shuleni ni sehemu ambayo mnakuja kutengeneza mahusiano ya ushirikiano baina yenu nyinyi wenyewe na walimu na jamii yote ya wanaozunguka eneo la shule. Kwenye hili na washauri, endelezeni ushirikiano na mshikamano ili muweze kuyafikia mafanikio. Mnatoka hapa, mwingine ataenda chuo X, mwingine ataenda chuo Y. Mkishirikiana vizuri, anayeona mafanikio kwenye chuo Y atamshirikisha mwenzie kwenye chuo X na hatimaye mnaenda kufanikiwa. Lakini hapa shuleni nimekuja mara 5 hapa shuleni. Sasa nitazungumza ambayo ninadhani kwa kuja kwangu nitakuwa nimesaidia shule, nimesaidia wanafunzi, na kwa kusaidia wanafunzi nitakuwa nimesaidia baadhi ya wazazi. Jambo la kwanza, liko jambo la michezo. Mimi kwa nafasi yangu, mimi ni mwajiriwa wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa nafasi yangu katika halmashauri ni mkuu wa idara ya mipango, lakini wengine wanaita mchumi wa jiji la Mbeya. Nimeongezewa jukumu lingine. Nimeongezewa jukumu lingine kuisimamia timu ya mpira wa miguu ya Mbeya City FC. Sasa hapa ndio unaambiwa mimi ni mkurugenzi wa Mbeya FC, unaambiwa mimi si ni CEO, Chief Executive Officer, mimi si ni katibu, mimi ni mtendaji mkuu. Lakini mwisho wa siku uwepo wangu pale una faida gani kwa jamii? Nilikuja hapa nikakutana na watoto ambao wanacheza mpira, nikasema moja ya jukumu langu ni kuwasaidia hao watoto, na kuna kipindi tutaka tuweke kambi yako mambo tunarekebisha na mwalimu, ili akishakaa vizuri timu ya Mbeya City itakuwa inakuwepo kwa muda fulani. Inapokuwepo faida zake ni nini? Mmesema hapa wako watoto wamechaguliwa kwenye maeneo fulani. Nilikuwa namuuliza mwalimu, mmelea watoto wameenda kwenye vituo fulani, shule imefaidika nini? Akaniambia baadaye wakienda Ulaya, wasipoenda Ulaya. Nataka niweke vizuri sana kwenye hili na nitashirikiana nao wenzangu hawa. Kuna kitu kinaitwa developing fee, ada ya mwendelezo. Mtoto yule amelelewa hapa, mpaka wewe unamuona amelelewa na walimu hapa akina Deusi. Sasa kama kocha Deusi amemdevelop mtoto, wewe unamchukuaje bure? Sio asiende, lakini aende, shule inufaike, mzazi anufaike, mtoto anufaike. Mambo haya watu wengi hawayasemi. Kwa hiyo mimi jambo la kwanza nitashirikiana nao hao wenzangu kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaotoka hapa kwa uwezo wao wa kimichezo, aidha wanasoma au wale wa nje, basi wenyewe wanufaike, wazazi wanufaike, na pia shule inufaike, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo inaweza kujiendesha. Vinginevyo kituo kile pale hakitaendelea. Utaendesha mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, utasema tunaingia hasara. Jambo la pili, shuleni hapa nyie mnaomaliza, Niwape nafasi. Nimesikia hapa kwenye ripoti zenu ile ya wanafunzi mnasoma masomo ya kompyuta. Wale watakaowiwa kufanya kazi ya designing, mtamuona mwalimu, nitawaunganisha na watu ambao wanafanya shughuli hizo, na hatimaye tuwachukua kwenye ofisi zetu mfanye kazi hizo za designing kwenye mitandao yetu, kwenye kurasa zetu. Hizo ni ajira. Hizo ni ajira. Na sasa hivi ajira hizo ndio zinalipa zaidi. Umekaa nyumbani unatumia kwa usahihi simu yako na kompyuta yako, unatengeneza fedha. Nieleweke vizuri, unatumia kwa usahihi simu yako na kompyuta yako, unatengeneza fedha. Serikali yetu imetoa wigo mpana wa kufanya kazi hizo kwa uhuru. Usitegemee utaletewa kila kitu nyumbani. Uwezo unaojifunza ndio utakokupandisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi nitumie nafasi hiyo hiyo kwa upande wa timu ya mpira wa Mbeya City, niwashukuru sana wanafunzi wote wa Songwe Sunrise Sekondari, kwa sababu mechi zangu zote nawaona na gari yenu mnakuja kuniunga mkono. Hongereni sana na msiache juhudi hizo. Mkirudi waambieni na wazazi wenu ambao na wenyewe wameshaanza kuniambia wanakuwa wanakuja, muendelee kuja kuiunga mkono. Mafanikio yale yataleta chachu, kwa sababu tunaanzisha sasa hivi, mwaka huu inapanda timu ile, tutakuwa na timu ya watoto under 17 na under 20. Ndio nyinyi, hakuna wengine.
Makofi kwa.